Mpaka kwa hii mlango, watu watoke kwa udini, watu watoke kwa udini, wakuje waingie kwa hii mlango, wakae kwa madhabahu ya Mungu mwenye tunamjua. The God we know,
Glory.
the God I serve,
Yes.
the God I believe in, the God I've seen.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu msichana nimepata ushuhuda yake, ati ngozi ilikuwa inafanya nini?
Yes. Inatoka kwa mwili.
Na hakuwa anaendaga kanisa penye alikuwa, si alikuwa anaenda kanisa?
Yes.
Kwa nini uponyaji kupatikana?
Mm.
Eh? Madhabahu imeandikwa kwa Mungu tusiye,
Sure.
lakini alipofika hapa Spring, kwa Mungu mwenye tunamjua, neno moja, ngozi yake imekuwa kama ya Naamani.
Yes. Amina. Amen.
Na kutabiria mema, na kutabiria mema.
Amina. Amen.
Your future is blessed.
Yes. Amen. Glory. Yes.
Kwa Mungu tunamjua.
Yes.
To enable the altars to speak,
Yes.
the altar of a God you know.
Amen.
Na huyu Mungu ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Mungu wa ingine yote ni miungu hapa.
Yes. Isaka. Yakobo. Yes.
Unaabudu kitu imekufa. Walunje waliabudu Wanyonyi, anaitwa nani yule mtu mwenye alijifanya Yesu?
Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi.
Mwenye alijifanya Yesu anaitwa nani? Mungu tusiyemjua.
Yes.
Tena imeandikwa hapo kwake, Mungu tusiye Niliona kameshikwa na polisi, baadaye nikaona kamekufa, wakangoja kafufuke, haikuwezekana.
mjua. Wakazika usiku.
Madhabahu ya Mungu tunayemjua, Yesu alikuja akashikwa, akakufa, akafufuka, amepanda ako juu. Huyo ndio Yesu tunajua. Kina Wanyonyi ni bure, Popu ni bure, hata wao wanakufa.
Yes. Yes. Yeah.
Mafathers ni bure, hata wao wanakufa.
Yeah. Yes.
Mapastors ni bure.
Yes.
Kunaye mwanaume wa wanaume mwenye anajua kulinda madhabahu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye
Hai.
Kama wewe uamini mazee, wacha nikwambie, alipokuwa anataka kwenda juu mbinguni, akaangalia wanafunzi wake na amekaa nao miaka 3.5, akawafanyisha mtihani, akawauliza, nawauliza watu kule nje wanasema
Yes. Sema mimi ni nani?
Yesu anawapea mtihani. Wanafunzi wengine wakasema Elia, wengine wakasema Yohana, wengine wakasema hii watu wako kwa hii kanisa, wako hapa, wanajua Yesu kama Musa, wanajua Yesu kama Elia.
Elia, Yohana, nabii yule, nabii yule. Eh. Eh.
Ndio unaonaga wamama wanaweka mabagi kwa mgongo, mkutano iko Mombasa wameenda, ingine sijui iko wapi wameenda.
Eh.
Hey, sikia, Yesu wako penye wewe uko.
Amen.
Ndio ninapenda hiyo spring. Spring of Mimi fungu yangu ya 10 nitaletanga hapa.
Life.
Tena nikiwa leave, nikiwa likizo, nitashiriki hapa. Kwa sababu ya nini? Madhabahu ninayoyajua, madhabahu ya Spring ni madhabahu ya Mungu mwenye tunajua. Wewe mwenye tunajua. Mimi niko kwa kanisa, nilipigana miaka 5. 5 years. Watu wanang'ang'ania viti. Juzi uchaguzi ikakuwa, nikaambiwa wewe ni overseer.
Yes.
Simama. Nikawauliza nani amesema?
Yes.
Ni nani amesema mimi ni overseer? Wakashindwa kunijibu. Nikamwambia ni wewe umesema. Sitaki kama ni wewe.
Very true. Amen.
Ninataka Mungu aongee. Baba akiongea mimi ninatenda. Baba akiamurisha mimi nasikia. Baba akinituma mimi ninafanya. Haleluya.
Mtakuja kuona huduma.
Amen.
Amen. Mimi sitaki udini, nimeshiba na mambo ya udini.
Yes. Very true.
Mimi nimehama kwa mambo ya udini kwa sababu itanipeleka kuzimu.
Yes. Very, very true.
Wacha niwe kiroho, inibebe inipeleke kwa Baba.
Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Yes.
Tumepata hiyo madhabahu.
Amen.
Matendo ya Mitume ngapi? 10 na mstari wa hapana, sahau hiyo.
7 22.
Yes. Hadi 24.
Ati crusade iko pale, wewe umekimbia, umeinama, umeinama, haujaangalia kwanza madhabahu imeandikwa nini.
Yeah.
Wewe wacha hiyo maneno.
Yeah.
Kanisa kwanza angalia madhabahu inakaa namna gani.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu haingekuwa ni ya Mungu, hamungeniona.
Yes. Very true. Very true.
Na unajuaje madhabahu ya Mungu?
Yes.
Wenye wanatumika juu yake, ushuhuda yao iko aje?
Yes. Amen.
Sasa mimi najua hii watu hawa wapendwa hawa, najua ushuhuda yao ni ushuhuda mzuri.
Yes. Amen.
Mimi naweza kuambia Grace amelinda jamii imesimama.
Very true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza kuambia Purity huyu ingawaje ni mjane amelinda jamii
Yes. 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 Na huduma.
na amelinda huduma.
Huduma. Very true.
Zaidi ya yote mwito iliyo ndani yake. Mimi niliposikia uko hapa mama, niliambia Mungu asante.
Amen. Glory.
Chemi chemi ya uzima. Hata Recho akamua every Sunday nitaambia Mungu asante.
Amen.
Kwa sababu najua wako mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yes. Woo. Hey.
Yes, yes.
Yes, yes.
Sasa mmejua hiyo madhabahu ya Matendo ya Mitume 17.
Amen.
Ukitoka hapa usidanganywe.
Yes.
Kitabu ya Jude inasema kunao wengine wachungaji walijiingiza kwa siri.
Yes.
Kwa siri.
Yes.
Mkiimba wanaimba.
Yes.
Mkihubiri wanahubiri. Hata wako na miujiza.
Yes.
Sio kila muujiza unatoka kwa Baba.
Very true.
Kuna miujiza ingine ni ya mapepo na mashetani. Si wewe ujaribu miujiza, ujue inatoka wapi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama unapenda fasihi sema amen. Wangapi wamenichukia?
Hakuna. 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 Hakuna.
Haya, angalia hiyo madhabahu ingine ya pili.
Yes.
Exodus.
Mm.
Umeona? Exodus. Tumeanzia wapi? New Testament.
Madhabahu fire.
Tunakuja Old Testament. Exodus chapter number 20 verses 24. Mtu asicheze na hii madhabahu.
Amina.
Mapepo saa hii imetoroka yote.
Yes.
Ako wapi kansela? Kansela alienda? Aliitwa. Haya, soma.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 24.
Ehe.
Maandiko yanasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapopita ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukukubarikia.
Amina.
Hapo ndipo nitakapo kukukujia na kukubariki.
Yes.
Mliona kile kimadhabahu kingine cha kwanza akineni baraka. Hata wasemi ni nini inafanyika juu ya hiyo madhabahu.
Yes. Hakuna.
Waliongea kweli?
Hata hawajui.
Imeandikwa tu kwa Mungu
Asiyejulikana. Sasa yote anatenda hayajulikani.
Lakini hii madhabahu hii Mungu ndio anaongea, anaamurisha Musa, utanijengea madhabahu
Amina. Ya udongo.
ya udongo.
Yes.
Na Mungu ameweka vitu vitakavyofanyika katika hiyo madhabahu.
Yes.
Hebu soma.
Narudia kuanzia mstari wa 24 inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo,
Udongo.
nawe utatoa dhabihu zako juu yake.
Kitu ya kwanza kwa madhabahu ya Jehova inatolewa dhabihu juu yake.
Amina.
Tena ile madhabahu ya shetani inatolewa Nitakuonesha utofauti.
Inaendelea ikisema sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Dhabihu ni gani? Ya kwanza, sadaka za kuteketezwa.
Mm.
Askofu, nitarudi wakati mwingine nifundisha hawa wapendwa kuhusu madhabahu saba ya Balaamu.
Yes. Amen. Very true.
Madhabahu ngapi? Saba ya Balaamu.
Saba. Yes.
Unaona hizi mafamili zote hapo ukihesabu, kuna aidha madhabahu mbili ama tatu ya Balaamu kwa ile saba inasumbua hizo jamii.
Mm.
Haleluya!
Yes.
Nitarudi kuihubiri, tutoke ndani.
Good. Karibu, karibu.
Na Paulo anaambia je Timotheo, maneno haya ninayokufundisha ufundishe able men who can be able to teach.
Yes.
Yes. In the name of Wafunze wale ambao wana uwezo pia wa kuyapitiza kwa mafundisho.
Sema kwa Kiswahili.
Amen.
Mimi ninapokufunza leo hii, na wewe toka uende ufundishe wengine.
Amen.
Uambie kwetu kuna madhabahu.
Yes.
Penye ninasoma kuna madhabahu.
Yes.
Madhabahu ya Mungu tunayemjua.
Amen.
Sadaka za kuteketezwa,
Sadaka za amani,
sadaka za
Mani
amani. Kondoo zako
kondoo
zako.
na ng'ombe zako.
na ng'ombe
Zako.
Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Yes.
Nataka ushike hapo kitu ya maana.
Mm.
Ati hapo hiyo madhabahu ya Mungu, hapo ndipo Mungu ameweka ukumbusho wake.
Mm. Amina.
Na ameweza na kusema nini? Hapo ndipo nitakapokukujia wewe.
Yes.
The altar of God is a meeting point between the divine and humanity.
Yes.
Sema.
Madhabahu ya Mungu ni mahala pa makutano kati ya utukufu ama uungu na ule binadamu kupatana.
Yes. Very true.
Hapana, chukua fungu zako za kumi ati ninapelekea kiwete kwa barabara, ati Mungu amekubali fungu zangu za kumi. Hii ni mafundisho imefundishwa mbaya na lazima tuing'oe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaki anasema leteni zaka kamili Malaki nyumbani mwangu.
Zako kamili fika nyumbani.
Kiwete amekuwa ni madhabahu. Kuna kimadhabahu kingine kilionekana kule tena Korintho. Katika mlango maridadi, the beautiful gate.
Yeah, the beautiful gate.
Kuna kimadhabahu kilipatikana pale,
Matendo ya Mitume 3.
a crippled altar.
Yes.
Yes.
Yeah.
Sema kwa Kiswahili.
Madhabahu ya uwete.
Yawete.
Ilipatikana pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe pepanga vitu yako na kupea viwete, unaweka katika madhabahu ya uwete. No wonder kuna baraka katika nyumba ya Mungu.
We.
Baba, nini ilifanya utamke ati kanisa iwekwe hapo? Ni Mungu mwenyewe.
Ah, yes.
Kuna wakati tena utarudi kuitisha hii uwanja. Mimi nataka nikusaidie katika jina la Yesu. Unaona hii? Uachilie. Ni hivyo? Uachilia. Aliyekupea ni mwaminifu na vingine vingi.
Amen. Glory to God. Glory to God.
Anaweza kosa kukupea ploti, baba akupee miaka mingi.
Amen.
Marika yako yote iishe na wewe bado uko.
Yes.
Madhabahu ni pahali mwanadamu anakutana na Mungu.
Yes.
Nataka kuwapea a true story.
Yes.
Alafu niwapee vitu kama ile yenye itafanya tuinue madhabahu inayoongea.
Amina.
Hii ndani ya PAG kuna watu kweli wanaabudu Mungu kwa haki na kweli. Kuna mama mmoja, Mama Joshua namjua. Huyu mama hakutoka kwa madhabahu. Huyu mama hakutoka kwa madhabahu. Akiona pasta, hata kama kuku ilikuwa imelalia mayai anatoa. Anaambia pasta. Alisema namna gani Mama Joshua?
Ombea uzao wa tumbo yangu.
Ombea uzao wa tumbo.
Yangu.
Anaanguka kwa madhabahu. Alikuwa Ishi kwa madhabahu kila wakati. Anaambia pastor, kumbuka uzao wa tumbo yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka James, kumbuka Jane, kumbuka ule mwingine, juu ya madhabahu. Because it is a meeting point between God and people.
Yes.
Hapo ndipo anapokuja kukutana na nani?
Na wewe.
Lakini sisi tunajua ukikuja na vitu vyako kwa madhabahu ati unaletea pastor.
No.
Hapo ndipo tumepotea.
Umepoteza.
Unapoleta vitu vyako kwa madhabahu usione pastor, ona pastor mkuu ambaye ni Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Ule mama akazidi, hata akitembea kwa barabara akutane na pastor, anaambia mama, nipe nyanya ya shilingi 10, hata kama ni moja nitakuja kulipa. Pastor, enda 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 enda, hii nyanya ndio. Kumbuka uzao wa tumbo yangu.
Langu.
Mungu akaangalia huyu mama na umaskini yake, akaangalia huyu mama na umaskini yake, na vile mama amejua kwa madhabahu ni pahali pa kukutana na Mungu. Mungu akaamua kumjibu kwa wale watoto wake wote, kwa wale watoto wake wote.
Mm.
Mama ameshinda akisema, kumbuka uzao wa tumbo yangu.
Langu.
Mungu aliinua mtoto mmoja.
Amina.
Mungu aliinua mtoto mmoja.
Amen.
Huyu mtoto mwenye Mungu aliinua, pesa ya Kenya iliitwa jina yake Jirongo. This is a true story.
Amen.
Na ukitaka kujua ni ukweli, enda Mautuma, sema mimi nataka kwa kina Jirongo.
Zero. Yes.
Na kwa shamba ya kina Jirongo imejengwa kanisa.
Mm.
Wazazi walitoa, baba Norai Worosio walitoa. Watoto wenye mko hapa, kuna baraka nyingi mnaogelea ndani yake. Sio ya kwamba ilikuwa ni lazima ukuwe ni hiyo baraka, ni machozi yenye mama zenu wamelia mbele za Mungu.
Mm. Amen. Glory. Amen.
Ile machozi wanalia kwa madhabahu, ile dhabihu wanatoa kwa madhabahu, wanalia usiku na mchana.
Mm. Mm. Yes.
Mungu anasikia maombi ya mama, anainua mtoto mmoja.
Amen.
Sasa wewe ukishabarikiwa, usiseme ni wewe, maombi ya mama ama baba.
Yeah. Yeah.
Sikia, ni cut short. Jirongo, jina ilipoitwa Jirongo, si mnakumbuka hiyo jina? Kiburi ikaingia, akaanza kuoa bibi moja, mbili, tatu, nne.
Uh-huh.
Anaanza kuexchange vile anataka. Anaweza ingia kwa baa moja hadi nyingine. Akiona wachungaji anawaambia, nyinyi omba omba, mnataka nini? Akiona mabishop anasema msinisumbue. Amesahau chanzo cha baraka yake ni juu ya madhabahu.
Ni mama. Mm.
Unajua ilifanyika nini? Mungu alikata circuit, akatoa mama, mama akakufa. Mama alipokufa, Grace, mama alipokufa, baraka zote za Jirongo zikaishia hapo.
Kweli.
Jina likapotea, shida zikaanza kuingia.
True. True. True.
Wacha nikuambie, hautawahi jua umuhimu ya mzazi wako mwenye anakuombea mpaka wakati atakapotoka hii dunia.
Mm. Yes.
Nyinyi mumedharau mtumishi Musa. Kama unapenda mtumishi Musa sema amen. Amen ni kusema na iwe Sasa kama unaandika, andika vitu vifuatavyo ambavyo nataka ipatikane kwa hii madhabahu, ili hii madhabahu uilazimishe ikuongeleshe, ikuongeleshe kwa Mungu.
Hivyo. Amen. Amen.
Sasa ile wewe hautaweza.
Yes.
Kuna wakati hautaweza kuomba, kuna wakati hautaweza kutoa dhabihu, macho itapotea, magonjwa yatakuja, utakaa koma kama mimi, lakini maombi uliyoweka kwa madhabahu itakutetea mbele za Baba.
Yes. Yes.
Kitu cha kwanza, Bishop, kisiwahi kosa kwa hii madhabahu is the presence of God.
Amina.
The presence of God.
God.
What makes the altar of God to speak on your behalf is the presence of God.
Uwepo.
Sema kwa Kiswahili.
Uwepo.
Kile ambacho kitafanya kwamba Mungu akaendelea kunena mahali hapa ni kuwa na uwepo wake mahali hapa.
Sika Musa kameenda kamekutana na Mungu, toa hiyo viatu. Ametoa hiyo viatu, kila kitu. Ameanza kwenda, mambo makubwa yanatendeka. Musa akafika pahali akasema, ninaomba uwepo wako uende pamoja.
Uende nani?
Na kila wakati uwepo wa Mungu ulipoenda na wana wa Israeli walishinda vita. Na kila wakati uwepo wa Mungu ulitolewa walishindwa vita.
Amina. Yes.
Sijui kama ni admin huyo apostle aliongea hii maneno hapa. Ikafika paka wakati wanainua Musa nini?
Mikono.
Unajua waliinua Musa mikono kwa sababu ya nini? Uwepo wa Mungu usitoke.
Yes.
Kwa sababu Musa angerudisha mkono chini na wao kule chini wanashindwa.
Wangeshindwa.
Wakagundua siri, wacha tushikilie mikono ya Musa.
Amina.
Nataka kuomba watu wa Springs, mikono ya askofu isirudi chini, muishikilie juu.
Yes.
Mikono yake inapobaki juu, na nyinyi kule chini mna shida, na nyinyi kule chini mna shida.
Amina. Amen.
Haleluya! Kitu ya pili, isitoke katika madhabahu haya. Is the consecrated priest. Consecrated priest. Hebu sema kwa Kiswahili.
Mchungaji ambaye ameteuliwa ama ametiwa mafuta.
Mpakwa mafuta. Mafuta haimwagikii tu kila mtu. Mimi watoto wangu nimebarikiwa na watoto 5 na mjukuu. Kwa hivyo mimi ni babu. Na huyu msichana wangu huyu ni shosho. Kwa hivyo sisi ni wazee. Wacha nikwambie, watoto wangu huwa wanatoka wanaenda. Kama kawaida watoto wakikuwa wakubwa si wanaondoka? Wanaenda. Kitu ya kwanza mimi nataka kujua penye mtoto yangu ameenda, anashiriki wapi? Hiyo madhabahu inakaa namna gani? Na nikishajua hiyo, nataka nijue kuhani aliyo kwa hiyo madhabahu anakaa namna gani. Huyo kuhani, consecrated means ametengwa kwa kazi za ukuhani. Ndio unaona bishop ana biashara nyingine atafanya. Anasema kila siku ako kwa shamba ya Mungu. Wapendwa, sisi hatukupewa sehemu na Mungu. A consecrated priest hakupewa sehemu na Mungu. Watu wakagawiwa mashamba na kila kitu. Mungu akasema nyinyi makuhani siwapei, lakini ninapea Mama Grace, ninabariki Mama Grace na yeye atabariki watumishi wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na maranyita kaodo hau.
Amen.
A consecrated priest. Mapastors wote wanavaa suti na tai, lakini sio wote mapastors. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nekore forori mwega fyu.
Uga igoro igoro.
Kwa Yesu.
Igoro kwa Yesu nitugashemani.
Ndio tukutane kwa Baba, unahitaji kuhani
Yes.
wa kukutengeneza na kukuchonga na kukutoa uchafu wenye hautawezekana uende kule juu mbinguni.
Yes.
Kwa hivyo madhabahu ndio iweze kuongea, lazima ikuwe na kuhani mwenye ako connected na mbingu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani mwenye ako connected na
Mbingu.
wewe wacha hii mchezo ati mimi nataka kwenda kwa kanisa ya kabila yenu. Hapo ndio utapotelea. Wewe ni mtu wa dini. Hakuna kanisa ya watu. Yesu akaambia Petro, nitajenga kanisa yangu. Kanisa ina mwenyewe. Hata Hii kanisa si ya askofu.
Yes. Ina mwenyewe.
Kanisa ina mwenyewe.
Ina mwenyewe.
Kanisa ina mwenyewe.
Very true.
Mwenyewe anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Na yeye ni kuhani mkuu. Akajaribiwa na majaribu ya kila aina, Waibrania inasema. Akapita mitihani ya kila aina.
Amina.
Na sasa ameinuliwa, amepewa jina lipitalo majina yote.
Yes. Yote.
Na yeye amekaa kulia kwa Baba akituombea.
Yes.
Kwa hivyo he qualifies to be a chief priest.
Amen.
And in order for you to work under him, you must be a consecrated priest.
Amen.
Okay. Nasikia kama ninamaliza. Kitu ya tatu, an altar must be there. An altar, madhabahu lazima ikuweko.
Amen.
Mungu haongei tu na watu ovyo ovyo. Si wewe uone Yakobo. Saida anatembea. Saida ameenda kulala. Anaota ndoto malaika wanatoka chini wakienda wapi? Juu. Na wengine wanatoka juu wakienda wapi?
Chini.
Anapogundua hiyo anajenga madhabahu hapo na hapo. Anajenga madhabahu hapo na hapo. Lazima kuwe na madhabahu.
Amina.
Ndio mimi nawaambia hii madhabahu ya Springs ni madhabahu ya Jehova.
Yes. Amina.
Kitu ya nne, availability. You must be present.
Ah. Uh-huh.
You must be present on that altar.
Present.
Hii maneno atishika hii sadaka yangu uende unilipie, ninaona kama leo
Uh-huh.
Sitakuja.
Toke.
sitakuja. Wacha nikwambie, ukipea mtu sadaka dhabihu akutolee, lugha ya Mungu ni lugha ya dhabihu.
Ni yake. Eh.
Mungu akiamrisha baraka inaenda kwa huyo mtu.
Kwake. True. Yeye ndiye amebeba zote anachukua.
Yeye ndiye amebeba zo.
Eh, zote.
Tulipata ufunuo na mke wangu. Wewe unajua kwa nini Jobu alipoteza kila kitu? Watoto pap, mali pap, afya pap, kila kitu ikapotea. Unajua ni kwa sababu ya nini? Niwaambie leo kwa sababu ni gani?
Yeah.
Nani anataka kujua ni nini?
Yes.
Wacha nikuambie. Kitabu ya Job inaanza na kusema wana wa mbingu walikuwa wakipita mbele ya Mungu.
Uh-huh.
Walikuwa wakipita mbele ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini tena kukaonekana shetani katikati yao.
Eh, katikati yao. Ya.
Shetani alipofika karibu na Mungu, Mungu akamuuliza, na wewe unatoka wapi?
Eh.
Akasema, ninatoka kuzurura zuru. Haleluya.
Amen.
Aliposema hivyo, shetani akaenda mbio mpaka kwa madhabahu. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa madhabahu. Si maandiko inasema alikuwa anafanyanga dhabihu kwa watoto wake.
Eh.
Anasema labda penye waiko wanatenda dhambi, wacha niwatolee dhabihu.
Yeah.
Shetani kuingia kwa madhabahu akakuta Ayubu hayuko.
Mm.
He was absent in the church. Hakuonekana. Shetani akakaa kwa kiti ya Ayubu penye huwa anakaa, akaanza kuomba Mungu ruhusa, nipe ruhusa, nataka leo nikafinye finye, ninajua kako kwa madhabahu, kwa hivyo hana cover, kwa hivyo hana nguvu, kwa hivyo hana uwezo, nipe ruhusa niende.
Eh, niende nimkute. Eh. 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 Niende nimkute huko.
Mungu akampea ruhusa, akatesa Ayubu. Ayubu aliteseka kwa sababu alikosekana kwa madhabahu.
Very true.
Availability.
Very true. Availability.
Availability.
Mm.
Wachana na hizo tabia.
Eh.
Ati Jumapili ndio siku yako ya kuendanga shughuli zako. Unaweza enda hiyo biashara, shetani jina yake ingine anaitwa mshtaki.
Eh.
Aende akushtaki hiyo biashara ipeperushwe yote.
Eh.
Lakini kunaye mzee fulani katika maandiko anaitwa Kornelio. Kornelio hakukosa kwa madhabahu. Kornelio alishinda kutoa dhabihu, akashinda kwa madhabahu.
Yes.
Siku moja Mungu akatuma malaika akamwambia, enda ambia Kornelio hajakosekana kwa madhabahu, maombi yake yamesikika.
Yeah. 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 Yeah.
Maombi yake yamesikika na sadaka zake zimekubalika.
Glory. Amina.
Kitu moja inafanya maombi yako isisikike, you are absent.
Mm. The altar.
Mnaona hii altar hii Kosa watu juu yake.
Amen.
You must be present.
Amen.
Ya tano, your sacrifice. Dhabihu yako isikose kwa madhabahu.
Amina.
Hiyo nitaelezea siku ingine.
Amen.
Ya sita na ya mwisho, allow the altar to do its function on your sacrifice.
Amen.
Ruhusu madhabahu yafanye kazi yako kwa niaba yako,
On your sacrifice.
Kwa sadaka yako.
What is the function of the sacrifice?
Kazi ya sadaka ni ipi?
Kazi ya sadaka kwa madhabahu, it is to sanctify.
Kazi ya sadaka ni kutakasa.
Dhabihu zako ukiweka kwa madhabahu. Kuna mtu alituambia vizuri sana na Mama Joshua. Nani yako na 1000 hapa nisaidie? 1000 specific. Sio yenye iko kwa simu, toa tu cash 1000. 1000 specific. Hizi ni noti ya 1000. Kwa nini wengine hamuna? Kwa nini wengine hamuna na yako nayo? Okay, nani yako na 1000 hapa? Wenye mmekaa? Leta yako. Nani mwingine ako na 1000? Leta, bring it. Leta uone. Kuja mama. Yeye mwenyewe ukipea mtu baraka zinaenda kwake. I'm doing demonstration. Na huyo mwingine leta. Nataka kudemonstrate kitu hapa. Very good. Mama Purity, na mama kuja hapa. Kuja hapa na baba kuja hapa. Walunje wako ndani ya hii nyumba kweli? Kunaye Mumaragoli kwa hii nyumba? Hebu Mmaragoli ainue mkono nione. Derek anaogopa na ni Maragoli ya. Aya, sikia. Kwa Waluhya kuna kitu inaitwa mbiu. Mbiu. Mbiu is a toilet paper, African toilet paper. Ukienda kwa choo za Western imepandwa pale na iko na matawi kubwa kubwa kama ya dhahabu. Hata Kisii iko. Nani anajua hiyo kitu? Kazi ya mbiu ni kufanya nini? Kazi yake ni nini? Kutoa uchafu na kutupa, ili wewe ubaki mzima. Unaona hiyo uchafu unapeleka kwa choo, ukifungiwa wiki mzima kwa tumbo yako, wewe utakufa. Sasa unaipeleka kwa choo, alafu unatumia mbiu, toilet paper, kuisindilia ikwende kabisa. Tena hakuna mtu anaangaliaga hiyo uchafu penye imeenda. Tena hakuna mtu anaombolezanga ati nimewacha uchafu yangu kwa choo. Hebu wacha 1000 kama hii kwa choo, utaomboleza mpaka. Lakini ile choo ukiwacha huko hakuna kitu kinatenda. Sasa kazi ya dhabihu, the function of the sacrifice. Hizi ni sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nini? Sacrifice. Ni toilet paper. Uko na kansa inakusumbua, unaleta kwa madhabahu ya Baba, unatumia ile toilet paper ya dhabihu, unarusha juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia nyingine unasema, Baba, nimekuletea hii dhabihu, chukua magonjwa inayonisumbua yote uiwache katika ile madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lugha ya Mungu ni lugha ya dhabihu.
Amen.
Hiyo mimi nitawaambia for free.
Amina.
Lugha ya Mungu ni lugha ya
Dhabihu.
mimi, watoto wangu wako na shida Jehova. Kama kanatokea hapa, ako na ile mwatoka. Unajua mwatoka? Hata atembei vizuri, akipita hapa watu wote wanarudisha mapua yao kando, kwa sababu ule mama ako na anointing fulani. Lakini yeye anakuja akisema, Baba, ninakuja na hii dhabihu, hebu ioshe watoto wangu watoke katika ulevi, watoke katika umaskini, watoke katika shida. Baba, nimekuletea nini? Dhabihu. Anaweka hapo. Hiyo dhabihu ndio itaongea kwa Mungu. Mungu ajibu maombi yenye wewe unaongea. Mungu anajibu dhabihu zenye umeweka kwa madhabahu.
Nyinyi hamjapata kitu.
Glory tumepata. Hallelujah.
Haya, ya mwisho, asanteni. Mtachukua hizi. Kusanya zote, pea askofu. Pea askofu yote. Pea askofu yote.
Amina.
Askofu, hii weka mafuta kwa gari yako.
Glory, amen.
Sikia. Ukishaleta hiyo tishu kwa madhabahu, tena usitake kujua inafanya nini. Wewe toka pole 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 we. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki. Si Jehova awatende mema. Si madhabahu ya Springs iinuliwe. Si madhabahu haya yakubalike mbele ya Mungu. Si madhabahu haya Jehova atende yaliyo makubwa. Si madhabahu inende hii Elburgon yote.
Yes.
Saa ingine tunaendanga kotini na mke wangu kwa sababu ya kazi fulani. Siku moja nikiwa pale Law Courts Molo, nikaona mzee fulani anatoka huku Elburgon. Mimi niliwahi hubiri huku pande ya kunaitwa Matweku kule chini. Kwa hivyo ninajua watu kadhaa ambao ni matajiri. By the way, hii town ya Elburgon inajulikana na matajiri. Hii Kenya mzima matajiri wanajulikana hapa.
Very true. Yes.
Molo Line ilipoanzishwa imewekwa jina ya Molo, haitoki Molo, ilianzishiwa hapa Elburgon.
Yes.
Matajiri wakubwa wako hapa Elburgon. Kamzee kakakuja ni tajiri bwana, kameshtakiwa. Sijui kalipigana na huyo bibi yake mwingine ako hapo. Na alipo huyu bibi alikuja na mtoto mwanaume, si ndivyo? Huyu mzee ametafutia huyu mtoto kazi kwa polisi, amekuwa CID. Alipokuwa CID akasikia mzee amekuja kugurumea mama yake, akaenda kuweka kesi kotini. Mzee akasimama kwa mbao, akauliza, fulani, mimi ni nani kwako? Mimi nakuitanga baba. Kwa hivyo mimi si baba yako? Okay. Unafanya kazi gani? Mimi ni CID. Nani alikutafutia hiyo kazi? Ni wewe. Ulienda shule? Nani alikusomesha? Ni wewe. Sasa huyu mama ni nani kwangu? Bibi yako. Maneno ya bibi, baba na mama, mtoto unapatikana wapi ndani? Kama wewe ni jaji ungefanya nini? Ama wewe ni court assessor ungefanya nini?
Unajiuzuru.
Wacha nikwambie wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, ninatamani mubarikiwe kiafya na mubarikiwe kimaendeleo.
Amina. Amina.
Ninatamani chochote unaguza kikaweze kubarikiwa. Ukisoma barua ya tatu ya Yohana, anzia moja, barua ya tatu ya Yohana, alafu tuingie kazi ya kuinua madhabahu haya. Iko tu na chapter moja. Soma.
Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza inasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Uwe na afya yako kama vile roho yako inapofanikiwa.
Fanikiwa.
Ai, tena tulipatiwa ufunuo na Mama Joshua mke wangu. Ati unajua kuna pastor hata amepiga longi kiraka na anaombea mtoto yako aende ng'ambo, na mtoto anaenda na wake anabaki. Hamjaona kitu kama hiyo?
Right?
Pastor anaombea mtu apone na yeye kwao magonjwa imefanya nini?
Nimepata.
Nataka kuwafunza kitu leo hii wapendwa, na muishike muijue. Unajua unachofanya ndio unapata utajiri yake. Ndio Yohana anaambia mzee Gayo, ubarikiwe katika afya na katika mali. Ikiwa wewe ni mtu wa kuimbanga sana, utakuwa na utajiri wa kuimba.
Ikiwa wewe ni mtu wa kusomanga neno sana, utakuwa na utajiri wa nini? Neno. Ikiwa wewe, sikia, ni mtu wa kutoa pesa sana kwa sababu ya kazi ya Mungu, utabarikiwa na pesa. Hawajapata hapo askofu. Sasa umeona difference ya matajiri na maskini. Tajiri anatoa, ingawaje hata ajui mstari mmoja wa Biblia, lakini utajiri imemjalia. Masikini anajua Biblia yote, anaweza sema Genesis asome mpaka mwisho, lakini pesa hana.
Mfuko umekauka.
Mifuko zimekauka. Unajua ni kwa sababu ya nini? Biblia inasema Mwenyezi Mungu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Wewe zoeanga tu kukujanga na shilingi 5 kwa madhabahu. Unajua tena hizo tishu, kuna tishu low quality. So unajua kunayo low quality. Ukichukua kidogo uende uitumie, utakuta umeguza uchafu. Hivyo ndivyo dhabihu ilivyo. Ukiweka kitu ya low quality, low quality inaongea juu yako. I'm not preaching about prosperity. I'm teaching the word. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tufanikiwe kwa kila jambo.
Amina.
Ikikuja kwa madhabahu ubarikiwe.
Amen.
Ikikuja kwa Ukristo ubarikiwe. Ikikuja kwa utakatifu ubarikiwe. Ikikuja ni kwa pesa ubarikiwe.
Amen.
Hapana ngojanga wengine wanatoa na wewe unaangalia.
Hata kwa afya.
Wewe ndio unasindikizanga watu. Tunataka tununue microphone. Wewe unawasindikiza tu. Unawasindikiza tu. Wakiweka hapo wewe umechana kona. Umeenda zako. Ndio Malaki anasema mumeweka kwa mifuko iliyofanya nini?
Robo.
Sasa ni nani alikoroga?
Ulijiroga mwenyewe.
Si ni wewe mwenyewe? Hebu toa dhabihu sasa. Iko wapi paybill ya hii kanisa? Iko wapi paybill?
Namba ya simu.
We, admin, kesho utafute paybill uweke hapo.
Yes.
Amina.
Tutaweka katika jina la Yesu.
Kwa madhabahu. Wanatuma ndani vitu yao inakuja kwa
Madhabahu.
hiyo ya kuweka kwa mfuko ya mtu. Unaweza weka kwa mfuko ya mtu mwenye na yeye pia anahitaji kupona kiroho. Umaskini imemkalia left right center. Unapenda pasi
Amen.
na kufundisha vitu vyenye huwezi fundishwa pale. Hata hizi sadaka si utoe kwa sababu pastor ako hapa. Toa kwa sababu Mungu ako pale pale.
Amen.
Wewe huoni Yesu alienda kwa hekalu akaitisha sadaka, akasimama pale penye natolewa, akaanza kuona vile watu wanaweka ndani yake, akagundua kuna mwanamke mmoja mjane ametoa nini, akasema huyu ndiye ametoa mingi kuliko wote. Haleluya! Toa kwa kujitoa, yani kwa wewe mwenyewe bila kusukumwa. Na ukijua ni Mungu amekaa hapa, utatoa bila kusukumwa.
Amina.
Mrs. Shiberenje, Bwana asifiwe. Nilikuwa sijamuona. Praise God. Haleluya. Sikia, sikia mama, you are in the right place. Haya, ndio madhabahu iongee hiyo vitu usisahau. Ya kwanza tumesema ni gani? The presence of God. Nikisema na Kizungu weka Kiswahili. The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Number 2, the consecrated priest.
Mtumishi wa Mungu aliyetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Number 3, unraised altar of God. Raised altar of God.
Madhabahu yaliyoinuliwa juu ya Mungu.
Number 4, your availability.
Wewe kuwepo katika yale madhabahu.
Number 5, your sacrifice.
Dhabihu yako katika yale madhabahu.
Then lastly, you must allow the altar to do the function of the sacrifice.
Amen.
Uruhusu madhabahu yafanye kazi ya ile dhabihu uliyoitoa.
Yes.
Imetosha.
Pali yote vile tumefundisha neno, ni wapi wamesema uende kununua towel na handkerchief? Watu wangu wanapotea kwa kukosa nini?
Maarifa.
Na imani huja namna gani? Kwa kusikia na kusikia na kusikia na kusikia nini? Neno la
Mungu.
Sasa nataka tu makuhani peke yake hapa sasa. Consecrated priests hapa. If you are not a consecrated priest, take your leave. Vitu ya Mungu haina compromise. A consecrated priest. Na ninataka waje tuzunguke hii madhabahu.
Amina.
Now we want to raise it.
Amen.
We want to raise it in the name of
Jesus.
Naye askofu mwenye vision atasimama hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi wengine tutazunguka.
Tazunguka.
Apostle kuja. Apostle is a big calling. Nataka kwanza we raise this altar. How do we raise the altar of God? How do we raise the altar of God?
Ni jinsi gani unaweza inua madhabahu ya Bwana?
This is how we raise the altar of God.
Hivi ndivyo tunavyoinua madhabahu ya Bwana,
Taking it to be important than any other altar.
kuichukulia kuwa muhimu zaidi kushinda madhabahu mengine yote.
That is raising the altar of God.
Hivyo ndio jinsi tunainua madhabahu ya Bwana,
Taking it to be important than any other altar.
kuichukulia muhimu sana kuliko madhabahu mengine yoyote,
Taking it to be number one
kuichukulia hii madhabahu kuwa namba 1
ahead of any other altars.
mbele, kando na madhabahu mengine yoyote.
Being faithful to it.
Kuwa mwaminifu kwa hii madhabahu.
That is raising the altar of God.
Hivyo ndivyo utainua madhabahu ya Bwana.
Hapana kuja na dhambi zako unapanda juu ya madhabahu. Madhabahu si ya kila mtu wapendwa. Madhabahu si ya kila mtu.
Very true.
Inataka a consecrated priest. Mpaka kuhani bishop akuwekee mkono.
Amen.
You are consecrated. Sasa anza kutumia madhabahu. Failure to that. Failure to that. Uanze kutumia and you're not consecrated. Unachukua mbiu. Kwa sababu madhabahu ina mambo mengi sana.
Very true.
It is a place of exchange. Mabaya na mazuri. Ninaleta mabaya niwache hapa, mazuri niende nayo.
Chukue mazuri. Amen.
Na wazee wetu wa kitambo walijua na wakusoma. Kwa nini mtu angetoka prison? Mzee Shukule, mtu amefungwa atoke prison. Angetoka huko aliruhusiwa kuja nyumbani direct.
Ah.
Aliambiwa aende wapi?
Tony.
Aende kufanya nini?
Mtoni aoge. Awache huko zile manguo.
Walker.
Aende kufanya nini?
Okay.
Aoge na awache huko hizo nguo. Akikuja na nguo mpya.
Na kwa nini wewe unakuja na manguo za prison hapa kwa madhabahu?
Hata yule kwa Yeremia aliwacha mavazi ya gereza akavaa mavazi mapya. Yeremia 52.
Ukikuja na mausharati zako kwa hii madhabahu yenye inainuliwa hii, ukuje hapo umenajisi madhabahu ya Jehova. Na ukinajisi madhabahu ya Jehova, zile shida zote zilikuwa hapo zinakufuata. Kwa nini Gehazi alipotamani vitu yenye madhabahu imekataa, akakuja kisiri, akaambia Naaman, sikia, namjua bwana yangu, nipatie, nipatie, mimi nitampelekea. Naaman akachukua akampea. Gehazi pumbafu akatoka akaenda nayo. Alipofika mbele ya mtumishi wa Mungu kwa madhabahu, mtumishi akamwambia, unatoka wapi Gehazi? Akasema, mimi nilikuwa huko. Akaambia, ulipokuwa unachukua, roho yangu ilikuwa hapo na nilikuwa ninakuona. Sasa ukoma ya Naaman, ukoma ya Naaman itakurudia.
Ninakurudia mara.
Ni watu wangapi wamebeba maukoma kutoka juu ya madhabahu? Mimi nitakuwa pasta mbaya nisipokuambia ukweli.
Yes.
Mimi sina mbingu ya kukupeleka mpendwa, sina mbingu ya kukupeleka.
Yes.
Nikwambie ukweli uende kwa mbingu ya Baba.
Amen.
Nikwambie ukweli uninyime cha unataka kuninyima, Mungu atanipatilia mbele.
Amen.
Niliambianga watu Egerton, mkininyima vitu kwa hii madhabahu, Mungu atanipatilia mbele.
Yes.
Vitu vya madhabahu vipoteangi. Hata nyinyi mkinyima kuhani, ataenda Amerika, Mungu atampea.
Amina.
Ataenda Saudi Arabia, Mungu atampea.
Amen.
Vitu vya madhabahu havipotei.
Yes.
Mungu Wanarudisha vyote.
Amina.
Watu wangapi wamechukua matishu pepa kutoka kwa madhabahu? Wewe ziwache hapo. Mtu ameruhusiwa kula hiyo vitu ni kuhani. Sikia, hizi pesa zikiwa kwa madhabahu ni baraka kwa kuhani. Unasikia? Ikiwa kwa madhabahu ni baraka kwa kuhani, kwako ni sumu. Kwako ni sumu. Hata shilingi moja ikiwekwa kwa hii madhabahu, hata ukweni ya idara yako usijaribu kuchukua mpaka kuhani mwenyewe akupe na mkono. Ukijichukulia umebeba ukoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikimalizia sasa, watumishi tukuje tuzunguke hii madhabahu. Kunaye pastor mwingine huku, a consecrated pastor. Wachungaji wenye wanachunga hii madhabahu waje.
Inukeni, inukeni.
Kwa sababu hao they are consecrated with the higher authority kukushinda. That is why we have a bishop, a higher authority. Ameruhusiwa kuconsecrate. Kuja pamoja ba msimama hapa. Na wacha nikwambie mami, ghadhabu hii ya madhabahu hii, usipoitetea madhabahu kwa moyo wako wote, madhabahu inaanzanga kukonga wewe na mtoto wako. Pastor Gongwi, Pastor Gongwi. Mke wa mchungaji ni kutetea huduma usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, unanipenda? Haleluya.
Amen.
Zungukeni, zungukeni. Wengine huko, wengine huku. Panda juu. Hata mke ya pastor is consecrated. Akuje juu. Na wale wengine wako hapa, bishop aliweka mkono juu yao kuwa watumishi wakuje. You are consecrated in the name of Jesus. Sasa
Leaders, leaders.
hata the youngest pastor, si umewekewa mkono, just come.
Wengine wako huko. Wengine wako huko ya.
Wengine wako kule kwingine, just come. Hii madhabahu inalindwa na askofu. Nataka yeye atamke jambo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu mimi si ninahubiri na ninaenda. Yeye ndio mwenye hii madhabahu. Hiyo vitu yote lazima saba hakikisha havitoki kwa hii madhabahu.
Amina.
Na nyinyi ndio watu wa kumsaidia. Askofu wakati mwingine atakuwa Amerika, atakuwa wapi? Grace, wewe ndio unasaidia. Hata afadhali urafiki yako ishe na mtu, lakini madhabahu ya baba ibaki na heshima yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali wakuite mubaya na madhabahu ya baba iheshimiwe. Sasa umesikia mimi nikiwabembeleza mtu hata mmoja hapa kweli?
Amen.
Niko on the official kingdom business. Basi sasa wengine tupige magoti. Hivyo ndivyo ilivyoinuliwa. Na wewe uko huko usiangalie hapa, funga macho yako. Funga macho yako. Haya, askofu, ambia Mungu your vision. Ambia Mungu vile unataka.
Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa umbali huu kwa ajili mfalme, haijakuwa rahisi Mungu wangu kuyapata madhabahu haya, na mfalme wa wafalme, jinsi ilivyonenwa mfalme, ya kwamba Baba Mungu wangu, kwa rehema zako na neema yako mfalme, madhabahu haya yatanena kwa ajili Baba kila mmoja atakaye kuwa mahali hapa, atakaye Baba sikia injili ile imehubiriwa leo. Mfalme wa wafalme, madhabahu haya yanainuliwa mfalme wangu kwa ajili ya kunena kwa shida, kwa tabu, kwa umaskini wa watu na Baba, kwa kila magonjwa na kila hali zote Bwana. Watakuja hapa Baba mfalme, hawana watoto, madhabahu haya yatapeana. Watakuja hapa mikono mitupu, madhabahu haya yatawabarikia. Watakuja hapa wamelemewa, madhabahu haya Baba mfalme yatawatia nguvu. Jehova, madhabahu haya hayatakuwa Mungu wa rehema ya kudhalalisha wala ya kutenga watu Bwana, itakuwa ya kuinua kwa sababu imeinuliwa siku ya leo kwa utukufu wako Jehova. Ndio hao mfalme, tuko pamoja nao mahali hapa Bwana, na mtumishi wako mwenye umetuma Jehova, na amekanyaga mahali hapa, amenena neno lako. Wamekuja Baba tuliowaalika, na Baba mkutano kwa jumla uko mahali hapa. Mfalme wa ajabu amenena madhabahu ya Elburgon, ya ulevi, ya bangi yote Bwana, madhabahu haya yatayakanusha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mfalme, nyumba hii haitakuwa nyumba Bwana mfalme wangu Yenye haineni kwa yote ameidhamini na kusimama mahali hapa. Itabariki wengi, itawafungua wengi, hata walio ng'ambo wataona ushindi wako. Baba Mfalme, itaita wengi, na Baba Mfalme itabadilisha yale madhabahu yaliyopandwa kinyume cha mapenzi yako mahali hapa. Baba, nanena Roho wako, damu ya Yesu inayotakasa na inayodhihirika ikaweze nena madhabahu haya. Madhabahu mabaya yamevunjwa, madhabahu ya kujiinua, madhabahu ya viburi, madhabahu ya uovu, madhabahu yote Baba Mfalme yanayoweza Bwana Mfalme kupandwa na mwovu yanang'olewa katika jina. Tunapanda madhabahu ya ukuu, ya uweza Bwana, ya kufungua wengi, ya kuachilia waliofungwa, ya kuweka mateka huru katika jina. Baba, kila wakati madhabahu haya yawake moto wa Roho Mtakatifu na yakakaliwe na uongozi wako kwa neema yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini.
Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa kunifanya kuhani.
Yes.
Ninajua ni neema kubwa sana mimi kuwa kuhani.
Yes.
Wazazi wangu hawangetosha kununua mafuta ya ukuhani.
Amina.
Hata ulimwengu mzima ungeunganika, haungetoa mafuta ya ukuhani.
Yes.
Sasa ninatumia mafuta ambayo umenipa nikikutumikia kwa kweli na haki.
Yes.
Baba, we raise this altar to you. We raise this altar to you, Lord. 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 And we even command this altar to speak. Madhabahu yazungumze. Yazungumzie watu kwa huu mji, yazungumzie watu Nakuru, yazungumzie watu ng'ambo, yazungumzie watu kila pahali, katika jina la Yesu, with signs and wonders. Sasa ninaharibu madhabahu yoyote ambayo inaweza inuka kinyume na madhabahu haya, ambayo inaweza nena kinyume na madhabahu haya, ambayo inaweza panga kinyume na madhabahu haya. We rebuke it in the name of Jesus. Tunabomoa bomoa madhabahu ambayo wazee waliinamishiwa kule ng'ambo ya mto, wakainamia madhabahu machafu ya ushirikina, madhabahu ya kutafuta waganga, madhabahu ya kutafuta majini, wakidanganya ni madhabahu ya Jehova. Tunakemea hiyo madhabahu katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. My God and my Father, I'm pleading with you here today. Let this altar speak. Let your glory be on this altar. Let your power be on this altar. Sasa Baba, fungua macho ya madhabahu haya, ione mpaka ndani sirini wa mioyo ya wanadamu. Asante Jehova, umetenda. I sanctify it with the blood of Jesus. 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 This is the blood which speaks more than the blood of Abel. Hii ni damu inaongea kushinda damu ya wanyama. Damu ya wanyama ilishindwa, damu ya mambuzi ilishindwa, sadaka za kuchoma zilishindwa, lakini damu ya Yesu Kristo ilipomwagika ikaleta breakthrough. Sasa Yehova, watakapokuja hata wacha kuingia ndani, wakiwa kule kwa town, wakiwa kwa maduka, wakiwa kwa manyumba zao, wakiangalia macho yao kwa hii madhabahu, wakiinua mikono yao kwa hii madhabahu, wakiwa wagonjwa wakapate kupona, wakiwa na matatizo, matatizo yatoke, wakiwa na visirani, visirani itoke, wakikemea mapepo, mapepo itoke. In the name of Jesus, let the glory which was there on the altar of Solomon, let that glory be here today, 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 and fill this sanctuary. Asante, wewe ni mwema. Tunavunja vunja kila nira, tunaharibu kila midomo yote mibaya, vitu ambavyo watu waliongea vibaya kwa hii huduma. Today we nullify it. Wengine wakaona huduma haitaendelea.
Ya ulimwengu kuweza kujaji ministry hii, tunatangaza katika jina la Yesu, the ministry is rising above the storm. The ministry is rising above the storm. The ministry is rising above the storm. The ministry is rising above the storms. In the name of Jesus. Asante, hii madhabahu inene Amerika, hii madhabahu inene Asia, hii madhabahu inene Afrika, hii madhabahu inene India, hii madhabahu inene kwa anga ya Elburgon, hii madhabahu inene kwa manyumba, hii madhabahu iamurishe vitu vizuri, hii madhabahu iamurishe baraka katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kanisa, sasa unaweza kufungua macho yako. Nikiuliza hawa wapendwa makuhani wenye wamesimama, wamepiga magoti sasa, you can msimame sasa. Then we hold our hands together. We hold our hands together. We don't want to leave any door for the enemy. Tushikane mikono, tushikane mikono sasa. We want to agree with God. The way Job is saying, kile kitu ambacho tumeagree hapa duniani, whatever we declare, hey, whatever we declare, so the Lord shall honor. We are declaring here today as the priests, consecrated priests, that this altar, Lord, is consecrated for you. Is consecrated for you. This is your altar. This is your altar. This is your altar. This is your altar. Without any reservation, this altar belongs to you. This altar belongs to you. We give you glory. We give you honor. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Let everybody say amen. Tuimbe tumepona, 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 tuimbe. Wewe ulio na roho ya kudoubt Judas, uponyaji imepatikana Elburgon mzima. Hii madhabahu zimenenwa hapa za pombe tunazifunga katika jina la Yesu. Mimi sijui ziko pande gani. Hebu point kidole penye hiyo madhabahu iko. Point kidole. I want to use now my authority in Christ. I'm using my authority on Christ. Hata nyinyi elekezeni tu, ikiwa pande hii, ikiwa pande hii, elekeza kidole. Madhabahu yote ya ulevi, we are pointing at you. Mene, mene, tekeli. Your days are now numbered. And it has been written. Now it is coming to an end. Tunabomoa, tunabomoa hiyo madhabahu za ulevi. Tunazibomoa, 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 tunazibomoa katika jina la Yesu. Tunaziangusha madhabahu za Dajoni, madhabahu za kuharibu mabwana za watu kwa ulevi, zimeharibu watoto wa watu kwa ulevi, tunazibomoa leo hii katika jina la Yesu. Sikia, hebu point hiyo kidole pale police station na waambiwe mimi nimesema, askari yeyote mwenye anachukua ongo ili hiyo madhabahu izidi kukaa hapo ya pombe, leo hii ninaandika transfer. Leo hii ninaandika transfer kuanzia kwa OCS mpaka kwa ule wa chini, mwenye ataguza ongo ya pombe atoke Molo, atoke hapa Elburgon, atoke hapa Elburgon. Tunawafuta, tunawafuta, tunawafuta kazi, tunawafuta kazi katika jina la Yesu. Na sasa tunaomba askari wanatii Jehova wenye hawatainamia madhabahu ya ulevi waanze kukuja Elburgon hii, waanze kukuja Elburgon hii, waanze kukuja hii Elburgon, ijulikane kuna Mungu. In Jesus name we pray. Kuna madhabahu ingine tunataka tuvunje, Madhabahu ya usharati. Wakati mwingine ninapita hii Elburgon saa 8 ya usiku tukiwa na mke wangu, tunaona maajabu. Sodom and Gomorrah. Tunaharibu hiyo madhabahu, madhabahu ya usharati. Oh, we rebuke it. Tunatuma mioto, mioto iliyoharibu Sodoma na Gomora iharibu hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Baba, okoa washarati wote, uwalete kwa hii kanisa. Ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu. Kuna madhabahu ya umaskini tunataka tuiharibu, hatutakuwa maskini. Biblia imesema fedha na dhahabu ni zetu. Kwa hivyo maroho za umaskini tunakataa, maroho za madeni tunakataa, maroho za umaskini tunakataa katika jina la Yesu. Baba yetu, wewe ni tajiri na sisi ni warithi pamoja na Yesu. Tunarithi vitu vizuri. Tunakataa maroho za unemployment, watu kukosa kazi, watoto kutoajiriwa. Tunaharibu hizo madhabahu, hizo mangome chafu. Labda kuna mtu wa ukoo alilaani masomo, watoto hawasomi, akaongea maneno machafu, akaongea mambo ya laana, zikageuka kuwa laana ya ukoo, inafanya watoto wasipate kazi. Tunabomoa madhabahu ya laana ya ukoo, tunabomoa madhabahu ya laana ya ukoo. Kama mababu hawakupata kazi, hiyo ni yao. Watoto wetu wapate kazi, watoto wetu wapate kazi, watoto wetu waende ng'ambo, watoto wetu waajiriwe katika jina la Yesu. We worship you, Lord. We glorify your name. Another altar ni altar ya divorce. Tunataka tukatae madhabahu ya divorce ambayo inakaa katika hizi anga za Elburgon. Watoto wanaoana leo, kesho wamewachana, wanapigana, wanaanza kuuana, mwingine anaua mwingine. Tunakemea hiyo madhabahu, tunaharibu hiyo madhabahu, tunaharibu hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Thank you my Lord. Thank you my God. Sasa sikia, sikia. Kila mtu sasa, kila mtu aliye kwa mkutano huu, afadhali tungekuwa na wakati, we will come back again. Lakini sikia, kila mtu aliye kwa hii mkutano, kama wewe ni mama ushabeba mimba na ukazaa, guza hiyo mimba yako sasa, guza hiyo tumbo penye watoto walilala, hebu iguze. Na kama wewe ni baba uko na watoto, guza hapa kwa moyo wako. The father is a seed carrier. Hallelujah. Hebu tabiria hiyo tumbo. Mimi nataka nitabirie hiyo tumbo yako ya kwamba hiyo tumbo yako, it is a womb of greatness. It is a womb of greatness. Kila mtoto amelala kwa hiyo tumbo is a seed of greatness. Is a seed of greatness. Wherever they are, wherever they are, they are products of greatness. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu wataje majina, taja watoto wako majina, wataje, wataje kimoyomoyo, jirani asisikie. Taja, taja kimoyomoyo, taja kimoyomoyo katika jina la Yesu. Baba, agree together with them, agree together with them that Father, the product of their womb is of greatness. The seed of their womb is of greatness. And none atakuwa a product of defeat. None will, hakuna mwenye ata struggle with life, kwa sababu wote they are product of greatness. In the name of Jesus. Sasa rudia nyuma yangu mzazi, sema, sema nyuma yangu, yeyote alilala kwa tumbo hii amefunguliwa, amefunguliwa, and is a product of greatness. Damu mbaya ya ukoo
Damu mbaya ya ukoo
ambayo inageuka kuwa dhambi,
ambayo inageuka kuwa dhambi,
polepole inakuwa laana.
Pole pole inakuwa laana.
Leo hii ninakataa, leo hii ninakata vitovu.
Leo hii Leo hii ninakata vitovu.
Yeyote amelala kwa hii tumbo,
Yeyote amelala kwa hii tumbo, yeyote amelala kwa hii tumbo, Laana za ukoo hazitawapata.
yeyote amelala kwa hii tumbo, laana za ukoo hazitawapata. Sasa kata, kata, kata hiyo laana, kata hiyo vitovu, kata hiyo vitovu, haribu, haribu kabisa, haribu.
Nakata Ni katika
Umezaa watoto kwa damu mbaya, vitu ya huko inaanza kupata watoto kuwasumbua. Kata hiyo vitovu, kata, kata yote, kata yote katika jina la Yesu. Midomo mbaya ya watu wa kule penye umeolewa au penye umeoa inafanya watoto wako wafungiwe, wasione baraka.
Vunja
Haribu hiyo madhabahu na hizo Tunaharibu yote katika
Jina la Yesu.
Thank you, Father.
Thank you, Lord.
Now I'm leaving, Lord. But I know behind me you are working miracles.
Amen.
And you are doing great things.
Amen.
You are creating testimonies.
Amen.
Your word says, those who believe in you, wonders and signs shall be their portion.
Yes. Amen.
This is what we are confessing here today.
Amen.
And I know you are doing it.
Yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Kila mtu sema amen.
Amen.
Kila mtu sema amen. Hebu inua mkono sema amen.